Alibariki neno lake na kanisa iseme amen. Tulipatie makofi na kulisherekea neno la Bwana. Nataka kuongea kidogo tu kuhusu ujumbe ambao nime entitle How to Encourage God's Servant. How to encourage God's servant. If you go back there, Biblia inaongea kuhusu habari ya Elijah ambaye alikuwa nabii na mtu wa Mungu aliyebeba nguvu nyingi zaidi za Mungu, ambaye kwa mwongozo wake makuu yalitendeka sana katika Israeli. Kwa wale wafalme walisikia alipowatoa mwongozo. Biblia inasema ya kwamba wakati mmoja Elijah alichoshwa na tabia ya mfalme wa Israeli anayeitwa Ahabu pamoja na bibi yake Jezebel, walioongoza wana wa Israeli kufanya uasi kinyume na Mungu. Na Elijah jinsi alivyotumikia Mungu, na Elijah jinsi alivyokuwa amesimamia Mungu, mtu ambaye hatuoni mke wake, hatuoni watu wake, hatuoni watoto wake, alijitoa kikamilifu ili kumtumikia Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba akachoshwa na yale mambo yalikuwa yanaendelea kule Israeli kupitia mfalme Ahabu. Akasema, itakuwaje miaka yote tutaabudu miungu? Akasema hapana, na ijulikane ya kwamba kuna Mungu katika Israeli. Akaenda kwa mfalme Ahabu, akamwambia Ahabu, unajua nini? Kwa neno langu, kama Mungu aishio milele, hakutakuweko na mvua katika nchi ya Israeli mpaka siku ile nitakaposema. Elijah akatoweka na akaenda zake. Ndipo Biblia inasema kwamba alipoenda alikaa mahala ambapo alienda kujificha. Biblia inasema kwamba Mungu alimpa maji akanywa ya kizima kile kikakauka. You know the story kulingana na kitabu cha First King chapter number 18, yote enda usome. Anasema kwamba ilipokauka alienda kwa yule mwanamke ambaye ni mjane akampa chakula. Kwa miaka 3.5 hakukuweko na mvua katika Israeli. Watoto wakahangaika, watu wakafa, mifugo, kukawa na ukame haujawahi onekana tena. Biblia inasema kwamba Ahabu alitafuta Elijah kwa njia zote na kwa mbinu zote ili auliwe. Lakini Biblia inasema kwamba hawakumpata. Lakini siku ikafika akaambiwa ya kwamba basi wewe unaweza ukajidhihirisha kwa Ahabu. Elijah akaenda kwa Ahabu, na alipojidhihirisha alimwambia kwamba basi imefika masaa ijulikane ni Mungu yupi wa kuabudiwa katika Israeli. Na Ahabu alipomwona alimuuliza, mtaabishaji wa Israeli, utataabisha Israeli mpaka lini? Akamwambia, sio mimi nimetaabisha Israeli, ila ni wewe pamoja na miungu na mke wako. Biblia inasema kwamba Elijah akamwambia, kama ni mimi na kieleweke leo, si uko na manabii 850, basi tufanye hivi, basi tukutane Karmeli. Wale manabii wako 850 tufanye tu maombi pale. Yule Mungu atajibu maombi, basi huyo mtu ndiye tutajua ndiye ambaye anataabiza Israeli. Biblia inasema kwamba Elijah wakaondoka na yeye. Alipoenda zake Ahabu akaita manabii wake wote 850 wakakutana Karmeli. Wakati wamekutana, Elijah akasema hivi, si nyinyi mnaomba Mungu? Yes. Mko 88? Yes. Na 850? Yes. Tufanye hivi, tufanye sadaka. Tengenezeni madhabahu, wekeni sadaka yenu na msiweke moto, ila muombe Mungu wenu huyo mnaombanga alete moto. Na mimi pia nitafanya hivyo, alafu tuone yule Mungu ataleta moto, tutajua ndiye Mungu wa kweli wa kuabudiwa katika Israeli. Israeli walikuwa kwenye hali ya confusion. Elijah ndiye aliyewaletea mwongozo sahihi wa kuwaelekeza katika kumwabudu Mungu na katika kumtegemea Mungu. Biblia inasema kwamba mfalme akaona hiyo jambo ni nzuri na watu wote wakafurahia. Wakasema basi tutengeneze madhabahu. Wakatengeneza. Manabii wakaambiwa msijaribu kuweka moto. Wale manabii wote 800 wakaja pale. Biblia inasema kwamba Elijah akamwambia, njoo nyinyi ndio wengi, fanyeni sasa sadaka yenu kwanza. Na muitane tu, alafu Mungu akuje, alafu ateketeze hiyo dhabihu, basi tutamwabudu. Maana Elijah alijua Mungu wa kweli wa kuleta moto ambao hujawashwa ni Mungu peke yake. Hey, Elijah akawapa nafasi. Na Biblia inasema ya kwamba, thank you for that. Elijah akawaambia ya kwamba ikiwa kuna kitu kimoja mtafanya ni kwamba muitane mpaka moto uje. Yule mkubwa wao akamwambia, kujeni hapa, kujeni hapa, tuwashe moto. Kila mtu akafanya vyake. Wakakatakata ng'ombe ikakaa hapo. Kiongozi wao sijui alikuwa anaitwa nani, lakini sasa kile kilichofanyika ni kimoja. Elijah alikaa kando angalia kama moto utakuja. Wakaitana, wakajikatakata. Elijah akawatokea, maana walianza kama asubuhi, akakuja saa 6, akamwambia mbona hakuji huyu Mungu? Aambia itaneni, ni kama ako safari sasa, kitambo arudi mtakuwa tumeona maybe, ama muiteni same tena, maybe amelala. Muiteni vizuri, maybe alienda safari. Walifika njioni, Elijah akamwambia basi mumechoka. Walijikatakata au manabii wakatoka damu na hakuna jibu. Elijah akawauliza, mnaweza kunikubali na mimi nifanye yangu sadaka? Ndio. Biblia inasema akachukua madhabahu ya Mungu iliyovunjika, akaweka mawe 12 sawasawa na tribe of Israel. Akaweka mawe 12, akatengeneza vizuri. Akawaambia basi chukueni maji na mitungi, alafu ile maji muijaze kwa hiyo madhabahu. Wakajaza mara ya kwanza, ya pili na ya tatu, mpaka madhabahu ikaloa maji, ikaanza kutiririka. Akawaambia basi sasa ngojeni kidogo tuone. Akapiga magoti akasema, e Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, na ijulikane ya kwamba mimi nafanya maneno haya kwa neno lako, wala sio kwa ajili yangu nafanya hivi, bali kwa sababu ya jina lako, ili watu hao wakugeukie, wajue wewe ndiwe Mungu wa kweli. Baba, achilia moto, teketeza hii dhabihu. Kabla hajamalisha, moto ulishuka ukateketeza ile dhabihu na ukaramba yale maji, ikawa na kuni na kila kitu ikawa ni majivu. Finally watu wote wakainama mbele za Mungu wakamwabudu Bwana. Wale manabii 80 850, yani wale manabii 850. Kiswahili ni ngumu. 850. Wakawa Elijah akasema wasiondoke hata mmoja, twende na wao pale tuwakate. Elijah aliwakata kichwa wote 850. Na unajua hawa manabii walikuwa ni manabii wa bibi yake ambaye alimchongea sana huyu Ahabu afanye uovu. Kwa hivyo aliporudi Ahabu kutoka pale, mkumbuke story vile ilivyokuwa, ni kwamba manabii wote wamechinjwa, wameuliwa. So Elijah akabaki akiomba, akaambia Ahabu, unajua kuna mvua itakuja, na kwa sababu mvua inakuja isije ikakufyeka, kwa hivyo toroka ukimbie. Akamwambia basi na ukimbie mjini, na mji ulikuwa wenyewe unaitwa Yezreeli, na ambao ulikuwa makao makuu ya mfalme. Akakimbia akafika nyumbani. Na Biblia inasema kwamba alimwacha Elijah akiomba. Elijah aliinama mara 7 akiwa anaomba Mungu ili aachilie mvua. Number 1, hadhirishe moto. Number 2, alafu aachilie na mvua ili watu wote wamwabudu. And then finally, wakati Elijah alipofanya mambo hayo yote, Biblia inasema kwamba Ahabu alipokimbia, maana alikimbia na farasi, na kulingana na farasi za Israeli wakati huo ilikuwa kama zile gari za Kimarekani ambazo zinatajwa kwa spidi ya leo, zilikuwa very faster. Lakini kitambo afike Yezreeli, alimpata Elijah akiwa amekaa. Sasa Ahabu akaanza kuambia bibi yake, that is where we are now, verses number 1 of 19. Mfalme Ahabu akaambia Ahabu sasa, akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Elijah, Na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Wow! Yaani bibi yake Ahabu akamuuliza, Elijah ameua manabii wote, naye akatoka akamkuta Elijah hapo. Huyo mwanamke alikuwa mkali, aliyesema aishi aliishi. Alipokataa kuuza shamba Nabothi kwa Ahabu, alimuua na akampatia free. Alikuwa na mamlaka mabaya ya kiupepo. Lakini sasa aliposema kwa Elijah, maana Elijah alikuwa anajua huyu mama akisema uuliwe utauliwa. Now the Bible says, now yule mwanamke, verse number 2, Biblia inasema hivi, let's go faster. Ndipo Yezebeli akampelekea Elijah ujumbe, umetoka huko, umeua wote, sasa mimi niko hapa na wewe. Akasema miungu anifanyie na kuzidi. Yani miungu ni miungu wake, wale miungu zake sasa, na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho mojawapo ya hao manabii uliochinja. Yani mimi na mimi nitakuchinja vile ulivyowachinja. Elijah aliposikia hivyo, what happened? Verse number 3, Biblia inasema naye alipoona hayo aliondoka akaenda ahifadhi roho yake, akafika Beersheba, mji wa Juda, akamwacha mtumishi wake huko. And the man now alikuwa anatembea na man, he was not alone, hakuwa anatembea peke yake. Lakini sasa ametoka kwa sauti, akasema mimi sitaki kufa na nikusababishie mashinda ama kifo, wacha wewe baki hapa Juda, halafu mimi niondoke. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe, akasema yatosha. This man. Salimia mwenzako, mwambie sikiliza hili neno. Na unajua naweza hubiri tukiwa tumesimama zote. Tumpe Yesu makofi yaliyo mazuri. Yeah. You must be very careful when the word of God is going through. Yaani wakati neno la Mungu linapoletwa, lazima uwe umetayarisha moyo wako step by step, ukamate chochote. Hakuna mtu analalanga akiwa kwa steering ya gari, utakufa. Hakuna mtu analalanga akiwa kazini, utaibiwa. Basi kama ni hivyo, we must be very careful what the Lord is saying for us. Somebody say amen. Lazima tujue neno la Mungu vizuri ili tusije tukadanganywa na kudanganyika. Kwa nini kutokutegea kwa neno la Mungu vizuri kuna kufanyanga huwe mpumbavu kiwango kwamba unaweza danganywa kwa chochote? You must be very careful. Hatuwezi toa mapepo ya usingizi kanisani, hapana. Ni wewe usilale. Ambia mwenzako usilale. Kuna mapepo inaitwa, nikikutoa pepo ya usingizi unajua huyo hatawahi lala tena. Usingizi ulipewa na Mungu, but you have to control yourself. Pe Yesu makofi yaliyo mazuri. Oh, glory to Jesus. I know. Lakini kuna kitu kimoja nataka ukamate. Biblia inasema kwamba akaenda akaketi chini mretemu, akajiombea roho yake afe, akasema yatosha. Sasa Bwana uniondoe roho yangu kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Jamaa amefika mahali sasa amevunjika moyo. He was alone. Mtumishi wake ameondoka. Hapo alikuwa yule mtumishi maybe alikuwa anamwambia usiogope, wewe baki hapa Juda. He was alone. Alienda nyikani kwa kiasi cha siku moja akiwa anatembea. And finally kaenda akalala chini ya mti hapo, akasema yangu imeisha. Mimi wacha niweze kufa, niondoke. The man ambaye ametenda mambo makuu, ameregesha Israeli wa muabudu Mungu, hana hata mtu mmoja wa kumtia moyo, wa kusimama na yeye, including Ahabu mwenyewe aliyeona maajabu haya. Halafu hakuna hata mmoja aliyejitolea kufuatana na yeye. Hakuna mtu mmoja aliyetambua ya kwamba huyu mtu amebeba Mungu wa kweli, tumfuate. The men of God sometimes kile wanapitianga, hata kama wameshusha mbingu chini ya ardhi, wanapitianga maajabu. And the people to stand with them are very few. And the people to understand them are very few. Kwa kuwaelewa, kwa kusimama. Biblia inasema kwamba na akajinyosha akalala chini ya mretemu, na tazama malaika akamguza, akamwambia inuka ule. He was alone, kiwango ya kwamba ilibidi mbingu iingilie katikati. Ilibidi mbingu yenyewe. There is hakuna mtu, hakuna bibi, hakuna mtoto, hakuna rafiki, hakuna serikali, hata wale aliowatabiria wote hakukuweko.
He was just alone, a hopeless man of God, ambaye ilibidi mbingu yenyewe iingilie katikati, itume malaika haja amwambie mtumishi wa Mungu, you have to move on, you have to move forward. Lazima usonge mbele kwa sababu kazi hii, Biblia inasema verse number 6, this is what the Bible says, inuka ule na unywe. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gundulia la maji. Ina maana ya kwamba this man alipokusudia kufa hakubeba maji, hakubeba chakula, alipenda kuwe nyikani hapo hapo, afe hapo bila msaada. Lakini mbingu ilikuwa imejua huyu mtu ni kuvunjika moyo, amevunjika moyo, amesaidia watu wasio na shukrani, amesaidia watu wasiokubali, amesaidia watu wasiona msaada wake. Na badala ya waseme ya kwamba mtu huyu anafaa katika Israeli, walisema anastahili kufa. Lakini Elijah badala yaone mtu wa kumtia moyo, he was alone encouraging himself. Lakini finally kile kilitendeka, aliona ni vema mimi hata nife. Malaika wa Mungu anakuja, amwambia bwana, kula unywe. Akachukua mkate akakunywa, akajinyosha alale tena. Verses number 7 Biblia inasemaje? This is what the Bible says. Verse number 7. Biblia inasema malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili. Jamaa ashalala kabisa. Akamgusa akasema, inuka ule, maana safari ni kubwa mno. The word of encouragement. Ilikuwa safari haijaisha. You are a believer. Na wakati ambapo kimeumana, wale wa kukupiga zaidi hata ni wale ambao ni ndugu zako, marafiki, wale wa kanisani. Sometimes watu wa Mungu lazima tuangaliane. Jinsi gani unaweza tia mwingine moyo, kwa sababu yeyote aliye na nguvu anaweza zimia pia. Aliye dhaifu anahitaji msaada, na yule aliye na nguvu pia anaweza fika wakati wa hitaji. Bwana Yesu asifiwe. Servant of God are also a human being, no matter how strong they are or they look like. No matter how strong they are, they need people to encourage them. Wanapitia a lot of things. Uko hapa hivi, unaweza kuwa kanisa hapa si kwenu. Unaweza kuwa maybe umetutembelea hapa. But go and encourage that pastor of yours, ambaye atatoka na mguu atokako mbali. Hakija hata mwingine. Nakumbuka siku moja nikihubiri hapa Majengo, nilikuwa naishi kule, nilikuwa naishi Bamburi. Nimeamka asubuhi Sunday na sina fare ya kuja kanisani. Naenda nasimama stage, naambia yule mtu wa matatu, ingia that both Kingorani, that both hivyo Majengo. Tunaingia na mke wangu na hatuna pesa, tunakaa viti vya nyuma. Halafu anaenda akiitisha, lete pesa, lete pesa. Si tumekaa tu kule nyuma, tunaambia tunashuka Kingorani mwisho huko, tutakulipa. Tunaenda kwa imani, tunaenda kuhudumia watu wengine wana pesa, na hatutawaambia tumekuja hivyo kimaanjabu maanjabu. Tunapofika mtu mmoja anaweza sikia tumeitishwa mara tatu, hatulipie. Na tukiona kama hajatulipia tunaweza fika maeneo kuna duka, tunasimama tu, nauliza mtu habari yako, nipe 100 nipatie conductor hapa na kuregeshea baadaye. Kimungu Mungu tu anatupatia, tunapatia conductor 60, alafu tunaenda kanisani. Sadaka yenyewe hata hatuna. Tunawaambia habari njema ya kwamba Yesu anaweza, ya kwamba Yesu anatenda mambo makuu. Tukimaliza hapo hapo, usiwahi cheza na watu wa Mungu. Tukimaliza hapo hapo, ibada imeisha, sadaka ni 160. Vitu vyombo vilibebwa na sijui 200, sijui yule mwenye alihesabu hata haitoshi, inahitaji kuongezwa. Tunamwambia wewe angalia vile utakavyolipa vyombo virundi, halafu na sisi tunajipanga. Halafu tunatoka kwa ibada Sunday, tumehubiria watu habari njema, tumeongea habari njema, halafu hatuna chochote.
Lazima turudi Bamburi. Halafu kisha baadaye tunatoka Majengo, tunapitia Tononoka, tunafika pale Mrenji, tunasema wacha tuone kama Mrenji iko ndefu kiasi gani. Together with my wife. Ni saa 8 saa hiyo tunaachilia barabara tukienda. Lakini wale watu ambao tuliwahubiria, hatukuwaambia tuko na shida, hatukuwaambia tuko na hitaji. Wale watumishi wa Mungu utakaowaona huko nje, uwaambie Mungu anawapenda. Wale watumishi wa Mungu utawaona wanahubiri habari njema, uwaambie Mungu anawapenda. Watoto wao wasiaibike, wasiaibike wake zao, wasiaibike waume zao, uwatie moyo. Somebody say amen. Sijui kama naongea na mtu kwa nyumba hii. The servant of God. Ilibidi mbingu iingilie katikati. Elijah akiwa amelala chini ya mretemu, anakula mara ya kwanza na anasikia sitaki kuishi tena. Anakula mara ya pili na anasikia mimi nakaa nahitaji niendelee kufa kabisa, kwa sababu aliona yuko peke yake. I want to tell you, brother and sister, if you have a pastor, kama uko na mchungaji na unasema ule mchungaji ni mchungaji wako, toka hapa leo uende umwambie servant of God, ninatambua kile unafanya na umeleta impact kwa maisha yangu. Hata kama alikuombea peke yake, umtie moyo, umwambie umenisaidia nikajua Mungu ni asante. Hata kama una sadaka, lakini sauti ya kusema inatosha, wapendwa. Malaika akasema usife moyo, safari ni ndefu. Si Mungu ainue malaika basi, ama ashushe malaika kwa huduma ya Maximum Revival ili kutia watumishi wa Mungu moyo wanaojitolea kwa ajili ya kazi usiku na mchana, wawaambie ya kwamba bado safari ni ndefu. Bwana Yesu asifiwe. The servant of God Elijah, he was a very powerful and mighty in power, this man. Lakini alifika mahali akasikia sitaki kuendelea tena. How to encourage the servants of God. Number one, you must understand the abundance. You must understand the abundance. Uelewe mizigo ambayo wamebeba. Don't walk with them, just walking with them. Give us 2 Kings chapter number 2, 23 and 24. 2 Kings 2, 23 and 24. Lazima uelewe ikiwezekana. Biblia inasema kwamba huyu ni Elisha. Ameachwa na Elijah, walikuwa wanatembea vizuri, walikaa. Sasa huyu jamaa ameachwa na Elijah, na Elijah amepaa mbinguni. Ako na stress za ajabu. Ndio Sunday amepitia mahali akahudumia manabii na bado moyo wake hujapona, uko na majeraha hivyo hivyo. Akakwea kutoka huko mpaka Betheli. Naye alipokuwa akienda njiani, wakatoka vijana katika mji huko Betheli, wakamfanyia mzaha. Wakamwambia, paa wewe mwenye upaa, paa wewe mwenye upaa. Hawa ni vijana ambao hawajamuelewa kabisa Elijah. Elisha ana stress, ameachwa. Yani ako lonely. Mtu wa kumtia moyo ameenda. Yani life yake haiko sawa vile ambavyo ilikuwa inakaa. And all of a sudden vijana wanatokea mjini, wanaanza kumkenjeli sasa, kumuita majina yasiyofaa, paa wewe, maneno ambayo yalikuwa hayapendezi. Biblia inasemaje? Verse number 24. Elisha akageuka, akatazama nyuma, akawaona, akawalaani kwa jina la Bwana. Wakatoka ndubu wawili wa kike mwituni, wakawararua vijana 42 miongoni mwao. 42 young men walianguka hivyo kwa sababu ya kile walichokuwa wanaongea kuhusu mtumishi wa Mungu ambaye walimuona ako kwenye majeraha. Unaweza kuta mtu wa Mungu ako kwenye majeraha, na kama umemkuta kwa majeraha yake muache. Hebu pitanga.
Usije ukamaliza ndoa yako bure, usije ukamaliza kazi zako bure na watoto wako bure, uwasababishie laana. Be there to encourage them instead of criticizing them. Ni vyema kuwatia moyo. Lakini hawa vijana walitokelezea, waliona huyu mtu wa Mungu, maneno yalikuwa mengi. Ona sasa vile anatembea, hata anatembea ni kama hajakula. Mzee mwenye kipara huyu mzee, vyenye walivyomtukana, vyenye haliishi ndani yake, hawakufanya heshima. Maneno yaliyotoka kwa kinywa chake hayakuwa na uhai. Usiwahi ruhusu. Many churches today and many members of the churches today, I tell you the truth, wengine wanaenda kutolewa mapepo baada ya mapepo, hata si shinda ingine. It's because of the way they treated the servants of God. Be there to encourage them. Uwe pale umtie moyo yule mtu wa Mungu. Serikali iko huku inawapiga watumishi wa Mungu. Ukienda duniani huko kwa ulimwengu wanapigwa watumishi wa Mungu. Wakija kwa zile kondoo wanazoziongoza wanapigwa watumishi wa Mungu. Na wakisimama kwa madhabahu wanasema baraka iwe juu yenu. Ni mtu yupi atasimama aseme servant of God, you are doing a great job? Even our children wamekuwa kama kitu ingine cha ajabu. The way people are treating them ni kama si watoto. The way the children of the servant of God, my friend, wanavyoangaliwa to the members of the churches, kutoka kwa leaders who will stand with those kids and show them ni watoto wa dhamana na mwafaa, mwastahili, encouraging them to serve God faithfully. Imekuwa hatari. Even the spouses of pastors, wale wake wa wachungaji, kawaulize misumari wanayopitia kila siku na miiba. We! Dada moja akasema, we, hey, Mungu anisaidie. Kama kuna kitu siwezi fanya ni kuwa mke wa mchungaji. Because utabidi usamee chenye hata hujakosea na uombe msamaha mahali hata hakuna kitu umefanya. Where are the people ambao watakuja? Malaika akaja akamwambia Elijah, bwana, hebu amuka ukule na ukunywe, tuendelee safari. Kule Mvita, kanisa letu lilipovamiwa 2015 tarehe 11 saa 5 na dakika 15 2011, watu wote ilipopigwa tu, few people ndio walibaki kanisani. Kila mmoja alikula kona, few remain. Kuna mama mmoja aliambiwa Pastor Martin amepigwa risasi, amekufa. Huyo mama aliokotwa kwa barabara, badala aregeshwe kwa nyumba yake, alisema nipeleke kwa kanisa, huko huko tukakufe zote. Akaletwa. Alikuja mnyonge, alikuja akiwa ameishiwa na nguvu, because alikuwa hana, alilia kilio cha ndani sana. Ndio of a Sunday mahali nilikuwa nimeketi, alipoingia kwa mlango hivi akaniona. Saa hiyo hiyo alitoa kitambaa akapanguza machozi haraka na akaketi. Akaja pale niko na akanisalimia, akaniambia huko yatosha. Tell you my friend. Yani nikiwa hapo hapo, kuna wengine walinifuata. Kiniambia sasa unaona hukufanya vizuri, hukufanya. Yani niko kwenye crisis. I need encouragement. My family is young. Nakumbusha tu ya mmoja ya yale watumishi wa Mungu pitia. Hiyo ni zaidi ya miaka 10 iliyopita, ninakuelezea habari zake. But there are people, sio wengi walikuja wakaniambia, Pastor, let's move forward. But let me tell you the truth. Watu walipojitoa hivyo, there is another group, sijui hata inatokanga wapi. Hawa watu hata sikujua jina zao, sikuchukua namba zao, hata siwajui na sitaki kuwajua, but they came.
Walipokuja kwangu wakaniambia, Pastor Martin, hivi ndivyo injili inahubiriwa, usiondoke Mombasa, endelea kuhubiri injili. Nikamwambia hapana, mimi nachomoka saa hii naenda kuhubiri maeneo ambayo yako salama. Wakaniambia hapana, hapa hapa ndipo unahubiri. Nikamwambia sasa unajua vile hali iko. Wakaniambia tunakulipia nyumba yako mwaka mmoja, yaani na chochote utahitaji tutakupa for 1 year, kwa mwaka mmoja. Wakanilipia nyumba, na mimi nilifanya kazi ya kutafuta Mungu. Baada ya mwaka mmoja wakakuja wakaniuliza tuendelee ama tukuachie hapo. Nikawaambia Bwana alikuja akanishika mkono, nasikia kuendelea hata msipoendelea na mimi. Niko hapa nikwambie, malaika alitumwa na akasema, Elijah usiondoke. Ninaomba Mungu akutumanie, naomba Bwana akutumanie wakati wako wa upungufu, Bwana akutumanie kwa jina la Yesu. Somebody say amen. Pe Bwana makofi yaliyo mazuri. Wakati wako wa upungufu, maana kuna wakati wa kupungukiwa wa mtu yoyote. Please, kabla you uja criticize the servant of God, first of all understand them. Keti na wao kidogo kwanza, ujue kuna nini pastor, kabla hujaruka. Maana watumishi wa Mungu hapo Bwana amesema ni mboni za jicho langu. You cannot joke with them. Alisema kwa Joshua akasema, nyinyi wana wa Israeli msicheze na huyu mtu, huyu ni kinga cha moto kimetolewa pale ndani. That's how God operate with his servants. And I pray for every servant of God, wale ambao wananisikiza, nikwambie, go and encourage the servant of God. Yeyote unayemuona. Usione tu watumishi wa Mungu walio na makanisa makubwa, oh, wako na magari makubwa, ukae ukitukana watu hivyo hivyo. They are servant of God ambao wako kule kijijini, hawajui gari ni nini, hawajui simu mzuri ni nini, lakini wako pale wakitia watu moyo ili waweze kutumikia Mungu na kutuelekeza kwa njia ya sawa. Somebody say amen. Wengi wetu wale wachungaji wametulea kiroho, hawakusoma, hawana degree, hawana diploma, hawana certificate yoyote. No wonder today the government now. Si vibaya watu wasome, nimesoma, nimeipata yangu. Lakini mkumbuke, mnapoitisha makanisani auditors, basi mwende kule bara kwanza mjue watu hawatoi sadaka, wanatoa maharagwe na mahindi. Ndio inaletwa pale. Ukienda kule ulizaliwa, ukirudi huko ushago, umnunulie yule mchungaji nguo moja, umnunulie yule pastor kiatu, umnunulie yule pastor kitu, umwambie pastor unafanya kazi njema. Wengine waliacha shughuli zao za maana zingewasaidia kwa ajili yetu. We have to remember the servant of God, waliopigana vita kwa sababu yetu, waliosimama wakapigana. Ndio manake mimi ni kama mimi ni chairman wa wachungaji hapa Island, na hakuna mchungaji yoyote nimeuinua kichwa changu kunena vibaya kinyume chake hapa mjini. Wale wakubwa niwaambie namna gani? Siku moja Apostle Ng'ang'a ametembea hapa Mombasa, kahubiri injili zake kila kitu. Kaenda nikamwambia mzee, ulifanya kazi ya maana, tunatembelea hii neema. Kaniambia nimefurahi kama ulijua hivyo. Akaniita na bibi yake. Kaniambia basi wacha tukubariki. Akaniambia shika hii basi baraka. Kaniambia nakubariki na wewe, shika hiki kifunguo cha mji. Mimi nikaondoka. Ndio maana niliwaitia kina Bishop Mwaura hapa hivi Friday. Usikize kutoka kwao, ni bababa. Mimi tukiwa na wao siongei kwa ajili ya ile kazi ambao wameifanya. Siku ile ulisikia Pastor Lai alikuwa anasherehekea miaka 70. Nilikuwa kwa hiyo kanisa yake usiku. 70 years, 50 years of ministry. Wakiwa anasherehekea 50 years of ministry. Kabla sijazaliwa miaka 10, Pastor Lai alikuwa anagonga hii Mombasa. Mimi nifungue kimdomo changu niongee kuhusu Pastor Lai? Niseme ni mbaya, niseme nini?
I will go to that man of God. Nimeingia kwa house kwake kwa ofisi, kamwambia sir, sina ingine, lakini naweza kuja kwa hii nikwambie umefanya kazi. Wamesukuma mkokoteni pamoja, wakiwa wanasema habari za Mungu. Go encourage that servant of God ambao umemwona ni mdogo. Kuna mtu anaweza akamtia moyo akaendelea.
Tumpe Yesu makofi yaliyo mazuri. So the young people of that set of Judah did not understand what the servant of God Elisha was going through. That's why waliongea kile walitaka. Tulipokuwa tuko kanisani once, kanisa ilipoanza, there is a lady alikuja akamwambia mke wangu, akamwambia tafadhali usituaibishange. Ukikuja kanisani kuja na mbagi. Nipe mbagi maana kuna watu hata wajuangi mbagi ni nini. Wapi handbag? Si mungeruka ukanipatia handbag hata kama ni ya nani. Good. Mpigieni Minister Damaris makofi.
Aliambiwa akikuja kanisani ukuje na handbag. Sasa handbag yenyewe hakuna pesa ya kununua. Hakukuwa na pesa ya kununua handbag. Akaambiwa siku hizo my wife alikuwa anakuja tu, amekuja kanisani sijui na kakitambaa ameshikilia hivi, hana pale, hakukuwa na kitu cha kununua hiyo handbag. Mwingine akamwambia basi ukivaa usivae utu tunguo tu, vaa kitenge kitenge. Yaani ukae kimama kimama. Yeye mwenyewe alikuwa sijui 1 GB. Angevaa kitenge angakaa namna gani wewe na kitenge yenyewe hakuna. Tutatoa wapi kitenge?
Kupima kitenge yako ni pesa ngapi? Ile ya Sunday. Kwa smart sana. Ile kitenge ya Sunday ilikuwa pesa ngapi? Kama 3,000 hivi. 4,000. Sasa hiyo kitenge hata tungefanyaje hatungeipata. Labda tungefanya harambee. Kitenge tutapima kitenge ya 4,000 ama 3,000 na kanisa yenyewe ilikuwa inalipwa 2,000 na hatuna.
Kungewezekana ule mama ulipoona hana kamkoba, uende ununue hata kamtumba, umlete umwambie shikanga haka mama ukikuja kanisani. Let us encourage the servant of God regardless of what they are going through. We kichorochoro ile umekaa, encourage that servant of God before upatane na shinda, oh, tufuatane huko, naenda kutafuta nyota yangu. Nyota yako alichukua nani? Na wewe ulitupa mwenyewe. The moment you stood against the servant of God.
Hebu ondoka nayo mbaki tuone vile mtu anafaa kuondoka nayo. Wewe Baba Ng'ang'a kwa wapi? Tumpigie Minister Damaris makofi. Minister Damaris makofi. Thank you. Sasa alikuwa mke wangu anaambiwa atembee hivyo na hakuna kitu ya kununua.
Sasa zingine watumishi wa Mungu wanawekeangwa mambo mazito
wenye hata uwezo hawana. Hawana. Ni uwezo tu hawana. Bwana asifiwe. Sasa siku hizo nilikuwa napita pita kila mahali nikisalimia watu.
Habari yako mzuri, nasalimia wengine hata hawataki kunisalimia. Kwa kila duka, hata mwenye anauza tomato namsalimia, mwenye anachoma mahindi namsalimia, mwingine hataki kusalimika, na wote Bwana asifiwe. Tukaendelea. Mungu wakati huo walisema pastor hana maringo, pastor wetu ni mzuri, anakujanga hapa tunamnunulia soda anakunywa. Yaani wananichara tu na ni kunichara. Hebu nikwambie, siku ikafika Mungu akanibariki na gari ikawa sifungui kioo, ninapita chwa. Wakasema pastor alinjiringa asalimiangi watu siku hizi. Sasa mwatakaje? Enda uka encourage yule mchungaji unayemuona, umwambie ile unafanya ni ya maana, endelea.
Just encourage them, understand what they are going through. Bwana Yesu asifiwe. Sina mengi ya kusema, lakini naweza sema kuhusu Aroni na Huri. Moses alikuwa so strong according to the book of Exodus chapter number 17, 11 and 12. Exodus 17, 11 and 12. Moses alikuwa so strong. Biblia inasema ikawa Musa alipoinua mikono yake, mkono wake Israeli walishinda. Na aliposhusha mkono wake Amaleki walishinda. Haya, verse 12 inasemaje? Lakini mikono ya Musa ililegea. Look at this. Mikono ya Musa ilifanya nini? Ililegea. Lakini kuna watu walikuwa wanaangalia Musa wakajua shinda yake. Yaani waka notice. Wakajua kuna shinda iko ndani. Kuna kitu ambacho huyu mtu wa Mungu anahitaji ili afanye vizuri. Because mikono yake ikiwa juu, Israeli wanashinda. Mikono yake ikishuka, Amaleki wanashinda. Walikuwa pale watu walioangalia udhaifu wake, sio wampige, wamsaidie. Musa mikono yake, lakini mkono wa Musa ulilegea. Basi wakatoa njiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitengemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikadhibitika hata jua lilipokuchwa. Watu hawa hawakuja. Siku ya leo wale tuko na wao, kuja hapa Pastor, kuja hapa haraka, kuja hapa, kuja hapa, kuja David, kuja David, quickly, young man, kuja hapa hivi. Look at haya, inua mikono yako juu sasa ukiomba. Ah, wewe usiinue, kuja mmoja upande huu. Sasa mikono ikishuka, ikichoka inateremka chini, nyinyi mnainua. Ikiteremka mikono inateremka sasa, alafu hawa nao, ona huyu. Mimi nakwambia wewe usije hii mikono alafu uinue, wewe unainua yako. Watu dunia ni mbili tofauti. Haya, hii mikono ikishuka, haya shika alafu uinue juu, twende. Haya, ikiteremka, haya uinue juu. Haya, sasa watu wa saizi hawainui mikono, wanaivuruta chini. Ikiwa juu twende, ikiwa juu Haya, hawa nao wateremke chini sasa. Hawatumishi wa Mungu wale ambao tuko na wao leo. Kuna watu wajaja kuja banga, kuja kuja kuja, nyinyi asha wawili kujeni. Nyinyi wapigie makofi hao watu. Wapigie makofi. Simama hapa hivi, simama hapa. Nyinyi nendeni. Hii mikono nataka isimame hivi, alafu nyinyi muiteremshe chini. Na ni kwa nguvu. Huyu hataki ishuke. Hawa ndio wanaiteremsha sasa. Hiyo ndio watu tuko na wao leo. Sasa wale tuko na wao siku hizi. Haya, mikono inateremshwa. Sasa that is it now. That is it now. Kana kufa kabisa, kana kufa, kana kufa kabisa. Na wanasherehekea. Wanasema yule pastor alianguka. Ule pastor alianguka. Ule hapana. Wale walikuwa wamshike mkono walikuta ikiwa inataka kushuka, badala waisaidie ndio wakainamisha kabisa, na hata hawakumwacha hivyo, wakamwangusha chini sasa. Ndio tule tuchichana tunapitanga kanisani tukitafuta vile pastor anaweza kushindwe sana. Sitaki hata kusema hiyo kitu. Tuwapigie hawa watu makofi mazuri. Oh, glory to God. Make sure you help them. Ukikuta ako chini, msaidie. Msaidie. Utamkuta hana elimu sana. Hata unaweza ingia hii kanisa, badala umtie pastor moyo, unaweza kuta waimbaji ama vyombo hawajui kucheza vizuri. Badala ujue mimi nitaombea aje hilo kanisa iweze kucheza vyombo vizuri, ndio sasa unaanzana nao. Hata wale wanacheza vizuri unataka watoke kabisa, hata wale hawajui watoke kabisa. So how will you help? Utakuta mtu hakiwa ako mdhaifu, basi saidia. Malaika akakuja akakuta Elijah anasikia hataki kuendelea, akaambia malaika, akamwambia Elijah, we bwana, shika mkate ukule, shika mkate ukule. Salimia mwenzako, mwambie umpe mtumishi wa Mungu mkate aendelee. Najua ukisema mtumishi wa Mungu unafikiria ni Pastor Martin. Pewa wewe, nasema pewa wewe uendelee. Eti mtu tu amekuja kwambia hata vile unaniona wapi, kusema kweli ndoa yangu nasikia imenichosha, umenichosha, shinda ya saa hii. Hata usiseme inabidi ukae nayo. Unaambia ndanda na ni muokovu mwenzako. Unamwambia bana, sikia ndoa yangu saa hii nasikia yani imenichosha. Nasikia hata kama naweza toka. Anamwambia, "Hey, bwanako amekufanya nini? Amenisumbua, sijui nini. Amekusumbua. Nataka nikwambie, toka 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 kabisa uende kwako." Yaani watu wenye tuko nao sasa my friend.
Yaani hawakwambii ukae, wanakuambia hey, anakusumbua na uko bado, na uko kwako. Mwanaume hey, atakangi kuonyeshwa kichwa rahisi rahisi. Ukimwonyesha kichwa rahisi rahisi anakukalia sana. Muonyeshe kichwa ngumu ngumu, alafu uone vile atakavyoshika andavu.
Wamama oye, kama unashikisha bwanako ndabu utajipata kwenu na akiwa ameokoka. Hawashikangi. Hao wanaume hawashikangi andabu. Na kama unataka enda Shimo la Tewa utawakuta. Sasa kama utamshikisha adabu, wewe kujua kabla yeye hajashika adabu, wewe utakuwa ushaimeza adabu. Ukimpata huyo mama mwambie, mama tafadhali kaa kwako kidogo, hii ni mawimbi itapita, endelea. Akikwambia vile wamelala njaa, usiende kusema, chukua unga mpatie. Ukimpatia unga mwambie hata kesho unamtembelea, unamuuliza kama anaendelea namna gani, unamtia moyo kidogo kidogo, anavumilia kwake kwa ajili yake, ndoa yake, kwa ajili yako ndoa yake inasimama, na ikisimama unampatia Mungu utukufu. Tusivurutane mikono chini, bali tuinuane mikono juu. Mungu awalete hao watu karibu na wewe katika jina la Yesu. Can somebody say amen?
Aroni na Huri wakainua mikono
ya Moses. So wewe huwa unainua ama unaishusha? Are you ready? Unaishusha ama unainua? The servant of God, especially in Kenya, the men of God, tumetajwa na majina. Tumetajwa na majina mpaka kiwango mtu akisimama mahali anaogopa kusema mimi yeye ni pastor. Hata ukiingia kwa ofisi nyingine unaulizwa, wewe ni nani? Nasema mimi ni pastor.
Unafanya kazi nyingine gani? Unataka nikwambie nalima, nabeba watu
na mgongo?
Ama nikufanya nikwambie, maana hiyo si kitu ya maana sana ya kufanya. Lakini mwalimu wa shule wa nursery school atakuja kwambia yeye ni mwalimu, hata haina shida, mwalimu yeye wapi hivyo sawa. Lakini pastor. Lakini naona Bwana akiinua watumishi wa Mungu siku ya leo. Mapesa tunazo, mavazi twavaa vizuri kwa sababu tumevumilia, na tunapoonekana tunaonekana kama watoto wa Mungu.
Jipigie makofi yaliyo mazuri. Kutumikia Mungu sio bure. Somebody say amen. Kila mmoja anahitaji mtu wa kumsaidia. Nipatie Mark 15 verse number 21. Mark 15:21. Let me just read this. Tunapomalizia kwa neema ya Bwana.
Ilibidi Simeon.
Hey. Mark 15:21.
Ilibidi, hapo angalia hapa. Jesus himself anaelekea pale Golgotha, amepigwa kiwango, anaanguka mara kadha wa kadha. Biblia inasema alianguka mara tatu. Yaani alikuwa amepigwa, mwili wake ukawa umelegea, umeisha nguvu kabisa. And then wanamuona. Biblia inasema wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashambani, Simeon Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo, ili auchukue
msalaba wake. Kristo mwenyewe Simon akaja saidia msalaba tuelekee kule Golgotha. Hii mandate ya kuhubiri kazi ya kingdom si kazi rahisi wapendwa.
Inahitaji watu watakaosimama na kusema we are there. We will stand with you, servant of God, to encourage you. Andika mambo haya matatu ukae nayo.
Ways to encourage a servant of God. Ile njia unaweza tumia kutia watumishi wa Mungu moyo. Number one, pray for them. Nikiuliza wangapi wanaombeanga pastor hapa kwa wiki, utashangaa. Pray for the servant of God. Ephesians 6:18 and 19, quickly. Tusome hii na Mungu atatubariki. Kwa sala zote, read with me, 1 2 go.
Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Paulo alijua maombi itafanywa kwa ajili ya watakatifu wote na watu wote, maombi itafanywa. Na akajua watu hao hataomba na hawatamkumbuka. Ndio maana pastor anaambianga watu, salimia mwenzako, mwambie umebarikiwa, na anabaki huku kwa madhabahu, hakuna mtu atamwambia ubarikiwe. Ambia mwenzako I love you, si rahisi upate amwambia pastor I love you. Sometimes pastor unjipata kwenye hali ya nyika yake peke yake. Sasa Paulo akajua atawaambia waombee wengine. Lakini verse 19 Paulo anawaambia hivi, na kwa ajili yangu pia na kwa ajili yangu mimi muombe nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu, ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili. Yaani na mimi pia mnapoomba muniombee. How to stand with the servant of God. Number one, pray for them. Ombea mtumishi wa Mungu. Ni pastor na kanisa watu 3, 10, muombee Mungu. Ile kubwa unaona ilianza ndogo ikawa kubwa. Usitoroke pastor wako. Hatukuanza na hao watu mamia, hapana. Tulianza wachache. Hatukuanza hivyo. Basi kuna yule mchungaji ako shule leo anahitaji mtu wa kumtia moyo, and you are the one. Encourage your pastor. And number two, obey them. I'm giving you just three ways are very key to encourage servant of God. Number two, obey them. Hebrews 13:17. Hebrews 13:17. The Lord bless you. You have taken so long. Watiini viongozi wenu. Look at this. Watiini viongozi wenu na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha wala si kwa huzuni, maana haitawafaa ninyi. Yaani watiini viongozi wenu. Obedience. Salimia mwenzako, mwambie umtii kiongozi wako na umtii mchungaji wako. Kutokutii mchungaji kunafanyanga akuhudumie kwa huzuni. Kwa huzuni, huzuni inakuwa iko nyingi. Encourage your pastor through obeying them. They go a lot of things outside there, but when they see obedient into the church, watapata nguvu ya kuendelea kwa kila kitu na kwa kila jambo. Obedience provokes them to serve you better. Let me encourage us. There are pastors today who are leaving ministry. Kuna wachungaji ambao wanaacha huduma siku ya leo kwa sababu walikosa mtu wa kutokea kwa wakati unaofaa amwambie keep it up, you are almost there. Kuna uwezekano tuendelee na usonge mbele. Kuna wachungaji wengine walipigwa kama na bahati mbaya, nao wakaoa wanawake wenye matatizo. Asubuhi ukiamuka ni kama kengele ingine ilikuwa ya kuitana shuleni. Ukikuja nyumbani jioni ni kama kengele ingine ilikuwa inaita watu kanisani. Yaani unakuwa yani hujui kutaenda namna gani. Ukirudi kule kwingine mpaka njuzi umeona pastor ameingia kwa mti wewe akajinyonga. Yaani hujaona hiyo? Mwingine anaenda kwa kanisa tu anasema na mimi washirika nitawaonyesha hao washirika. Sitajinyonga kwangu, sitajinyonga kwa mti, nataka nijinyonge kanisani halafu watu wakuje wanione. Unajua watu hao wanasema hivyo kwa sababu amechoka. Amechoka. Anaona tu acha nikuje hapo ndio mnakuja. Si unajua pastor hakijinyonga kanisani, kila mshirika lazima itabidi akimbie aje aone. Kitambo atolewe, ya kuja awapatie notice, awaambie mimi nilichoka na nyinyi. Ikifika hapo anakuanga amepata ile inaitwa burnout. Encourage the servant of God. Tafadhali kaa na rafiki anayekutia moyo. Na kama hakutii moyo sio lazima mukae na yeye. Sikwambii umchukie, lakini usimpe muda mwingi. Pigie Yesu makofi mazuri kama unataka tu.
Somebody say amen. Salimia mwenzako mwambie anybody can get tired. Tumesema watii viongozi wenu na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu. Kama watu watakaotoa hesabu, wanakesha kwa ajili ya roho zenu, hawalali. Lisa, hii jamii itasimama lini? Huyu mtu atakuwa namna gani? Alafu wewe ndio utakuja na ile nyundo ya kumpiga. I pray for every servant of God in the name of Jesus around the world and this country in the name of the Lord Jesus. I'm here to pray for you in the name of Jesus, that may the Lord send his help at the right time for you as a servant of God. Never give up. Yesu Kristo alipitia mambo hayo yote, lakini Bwana alitumana msaada. Naomba msaada utumanwe kwako pia in the name of the Lord Jesus Christ. Ninakuombea nawe ambayo unayenisikiliza na unaniona, kuna mchungaji ambao unamjua na unamtazama mahali, usimame umtie moyo. In Jesus' name we pray. And the Church of God say amen. Let us appreciate the team outside there and the people who are joining with us. May the Lord bless you, bless the family. We love you. And as you give and also support this ministry through the numbers that are in your screen, the Lord bless you. Thank you so much. Tumpe Bwana Yesu makofi yaliyo mema na mazuri. Nimewakata wale watu kabla sijawapatia number 3, ndio niwapatie Tuesday. Wale wako huko nje. Yako nakupatia number 3. Number 3. Share good things with them. Share good things. 3 ways to encourage your pastor. Share good things. Share mema. Nipatie kitabu cha Galatians 6 verse 6 and 7.